Kubaki nyuma. Alikuwa anaongea juu ya nani? Kina nani hii community? Because hakuna asiyejua Kenya hii, ndugu zetu akikuwa wamefanya kazi kwa bidii miaka yote. And they are everywhere in the country. We are here to affirm Chairman Wakiaga kwamba urithi aliyotupatia Kibaki, na mimi nikiwepo hapo, kumbukeni nilikuwa hapo, nilikuwa karibu sana pale. One time mzee Kibaki na mimi tulikaa, wacha niwaambie siri. Sikujua Kibaki yako na ndugu mmoja mkubwa, alinielezea that day in his office kwa Ikulu. And he told me, and Kibaki never liked to talk politics tribal. He never did. Unakumbuka hiyo. But that day Kibaki alitoa his face ya president, anaona makamu wake, akaniambia, "Let me tell you, Bwana Kalonzo, ndugu yangu ameniambia ukitaka nchi ipone na kuwe na amani ya kweli, kuwe na dhayo ya kweli, wewe Kibaki fanya kazi na Wakamba." That's what he told me. That was long after we had formed the PNU Alliance. In fact, siku hiyo nilikuwa nimeenda kumshauri akubali kuweka Uhuru Deputy Prime Minister. Kumbukeni kulikuwa mazungumzo aliongozwa na Kofi Annan, ndugu Raila na timu yako alikuwa na timu yao na Kibaki alikuwa na timu yake, na ikasemekana kwamba lazima kuwe na two deputy premiers. Deputy Prime Minister kwa upande wa Raila akamteua Musalia. How times change. Imagine Musalia aliteuliwa na Raila kuwa deputy wa Kibaki, lakini Kibaki alikuwa ameshikilia vile, kwa sababu alikuja na kishindo kikubwa kusema tuweke everything neutral and have real power sharing. Basi nikamuuliza kwa upande wa PNU Alliance, kubali Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta achukue mamlaka. Kibaki was not a tribalist. Akaniambia, "Vice President, mimi ni Mkikuyu, Uhuru ni Kikuyu, how are these things going to happen?" Nikamwambia, "It's not about you, it's about national interest." Na Kibaki akakubali. These are things you may not know. Sasa hivi nikija njiani, nimpigia ndugu yangu Uhuru Kenyatta, you spoke from your heart. I know this lady speaks the truth. I remember, I don't know what you are doing at All Saints Cathedral just before the elections 2020, 2022 beginning. Rachel came and told me the ground ni mbaya in Central. She doesn't lie. Endelea na hiyo that roho. So tumekuja kufanya urafiki, hatukuja kwa siasa. Wazee asanteni sana, mzee asante sana. But let me tell you, hata kama hatutaongea siasa, what the country has been waiting for imefanyika leo. Na hii sasa ni irreversible. Irreversible. Mnikubali niulize ndugu yangu, my learned junior friend Ndegwa Okili, hebu kuja hapa, kiniruhusu. This young man, the people's advocate. And we, Manzo, at Manzo, if he had not gone, I would have called him. But on his behalf, I will call Robert Mbui and Senator Wambua Kujeni. Kujeni hapa. Because I'm going to give you an assignment which is time bound. Hii haitangojea. Huyu mmoja ako kwa National Assembly na ako kwa Senate. It may not be a matter to go to either the floor of the houses, but this is a matter. Please get the instruments of registration of GEMA. Is it under, it's of course Registrar of Societies. Look at those instruments and get these guys who will do that on our behalf. And immediately, because we have given, I think the resolution is here. The next step will be a declaration of GEMA. Kikuyu, it will be Kikuyu, Embu, Meru, Akamba. If you want to call it association, it's up to you.
But this is what is going to unify. This is now going to be the anchor. Yani, unajua meli iko na nini? Nanga. Hii ndio nanga ya Kenya hii kutoka leo. Hakutakuwa tofauti ya Mkikuyu na Mkamba tena kutoka nao kwenda mbele mpaka Yesu arudi. This is what I've heard. Tumekuja tu kufanya urafiki, hatukuja kuongea siasa. Thank you. Ketini. So let this happen. And I got this thought wakati wa Kiririmbi. Kiririmbi walikuja tukaongea pale, and I said, they were saying, they brought the idea of Gema. Nikasema we can't, we have to do it systematically. Step by step. Step ya kwanza ndio hii. Na chairman wa Kiaga amesema the next step, Mzee Kilonzo, is now the Meru Council, Embu Council. Wapitishe. And then we do a declaration. The venue will be announced later. It can even be in Sekuru, chini ya mlima. You'll be amazed. You'll be amazed. Kutoka Mount Kenya kuja Sekuru, watu wote wakiteremka Kenya saa hiyo, saa hii itaonyesha another image, a commitment that watu wameuana ya kutosha, hawatauana tena kwa sababu ya ukabila, hawataleta ukabila, ufisadi, ufisadi utakuwa umekwisha that day. Ambavyo mnajua Kibaki hakuwa mfisadi. Na bado nakukumbusheni kwamba tulienda one time na Baza na Muthaura, tukaitana na mwingine PS anaitwa Kiome, akaniambia twende tumuone Mzee Kibaki because African Development Bank walikuwa wametupatia pesa ya kuunda Thika Nairobi highway, super highway. So we felt, oh, we were very proud. Tukaenda kumuuliza Mzee Kibaki, kubali, this is a legacy project, kama ya Uhuru na Expressway. Hii ni legacy project, tukubali tuite Mwai Kibaki Super Highway. Mzee Kibaki aliniangalia, we were sitting down. Akaniuliza, Vice President, na huko hii barabara inaenda, hakuna jina. Ndio sasa mumeita Kibaki. Discussion ilikwisha. Na hamusikii mambo mengi ikiitwa Kibaki. No, Kibaki alifanya, angetaka hata sura yake ionekane kwa shilingi 1,000 or anything. He gave us the constitution. I am so fortunate, mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka. One of these days nitageuza jina langu leo David Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wengi say, wewe David. Somebody has to be there to do something. So tukaachilia mambo hayo hapo, and Kibaki relied on us. He gave us Constitution 2010. Walioipinga kisha baadaye ndio iliwazuia wasifutwe kazi na ndipo wakapata kuendelea kimamlaka. Sasa katiba 2010 lazima tuilinde kwa njia zote. Wana washikadau hawa, media, the more you say things, the more you should continue to say so. Kutoka sasa tutakuwa tukiimba Gema, Ngema, Kamba, Kikuyu, Embu, Meru, because we must repeat it and hand it over to the younger generation. The younger generation ambao Rachel was talking about. Lazima vijana wetu wajue what it is. Sasa tukiinua mikono sisi zote tuseme jameni, ndugu Raila anaenda Addis Ababa. Watu walikuwa wakidhani sasa Raila akienda Addis Ababa hakuna opposition. Sasa tumejitolea pamoja na wenzangu wa Azimio, na ni timu kubwa, timu kubwa sana. Tuanze na Jubilee ya Uhuru Kenyatta, kuna my sister Martha Karua, na leo mimi nikubali niseme, mkiita mkutano mwingine Limuru 3, msiwache mimi. Hamtaniwacha. Si ni kweli? Limuru 3, Limuru 4, hamtaniwacha. Tutakuwa pamoja, na sio mimi peke yangu, hii jamii. Because lazima sasa tuanze kubuni strategy ya kuongea sauti moja. So the first strategy is to look at the documents. The next strategy ni kusema united we stand as Jubilee. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, DAP Kenya. Mheshimiwa hata KANU ya Gideon Moi is very solidly in Azimio.
Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ndiye actually chairman wa timu yetu hii, lakini leo niliona ngoja nikuje peke yangu, nichukue baraka zangu naenda nikaelezee, nitaenda kuelezea tukio ambalo ni la kiajabu, na najua wakati umeenda mno, so we shall be there, we shall be there. And yeah, kodi, this thing called housing tax, I said ni ufisadi wa hali ya juu sana. And the moment we shall take over as Azimio, the first executive order, remove housing tax. Remove, because nobody wants it. Walimu wako na mortgages, wengine wako na mambo yao. Umesikia sasa, you want to punish a Kikuyu community, you want to profile its youth leaders. And I said the other day kanisani, there's nothing now. Mungiki is not it's not Mungiki. Njenga was there, Wakili alikuwa pale. Hakuna Mungiki. Stop profiling young Kenyans na kuwaita Mungiki. Stop also harassing mama zetu wakienda kuomba Mungu yao. Eh? And that's why nilimwambia wakili aweke jina langu in the list of advocates ambao watatetewa kina mama wa Murang'a. I know that Kinuthia Mwangi and the team are going there. Is it kwa Mukuru? Mukurwe? Mukurwe wa Nyagathanga. Mtakuwa huko. You should be strong. Hakuna mtu anaweza kukataa mambo ya mila zetu. Na kusema mambo ambayo hawezi kukubalika. Kuna wengine wamefurushwa pale Naivasha. Ndabibi, I am also on that because they are charged with some criminal offense. Nimwambia I want to be there and I will be going to court. Sio tu kukaa nje, nitaenda pale. Because at least nobody can take away what I went to school to do. I studied law and I'm an advocate of the High Court. Hakuna mtu mnaweza kuninyima mambo mengine, lakini msininyime imani yangu kwa Yesu Kristo, number one. Number two, my profession. Hamwezi. So mimi nilisema hatuongei siasa, tumekuja tu kufanya urafiki. Lakini katika hii ya kufanya urafiki huu umeshtua Kenya, amini usiamini, Mama Tabitha. Wangapi wanasema nikiongea na Uhuru nimpatie salamu zenu? That team by the way, will act to strengthen Azimio la Umoja. You are free even to change the name. Hata mkisema change the name Wiper iwe Ngema, I'll be ready for it. Unaniambia? Hey, then you take over. Hakuna Mkamba tena. Hakuna chama ya Mkamba hapa. Wiper is a national party. Na kiona vile kina Jeremiah Kioni amenyanyazwa kama Secretary General wa Jubilee. Mara hii, mara hii. My advice is tuachane na hayo maneno yote, tuungane and weka Wiper pamoja, weka Azimio yote pamoja, wacha tusonge mbele as one thing. Because kama hii Jubilee wanakataa, na tulizungumza mambo haya tukasema wacheni kuingilia mambo ya vyama vya kisiasa. Wacheni. Lakini badala ya kuacha wanaendelea. Lakini namshukuru, tulikuwa tumpelekea Ruto, I mean Raila, report ya NADCO saa 9 Capitol Hill. Saa 11 Ruto naye ametoka upande wa Murang'a kwa kina Cecily Mbarire, International Women's Day. Tukakutana State House, tukawapatia report vile vile, tukamkabidhi. We going for a photo op. Nikamuuliza Mheshimiwa Gachagua, ulisema huku umeweka booby traps. Sasa wacha tupite tu. People are thinking kuomba msamaha ni jambo la kibusara. Kwa sababu hii kondoo tumeleta hapa saa hii, hao vijana wetu, ni njia moja kumwambia Mama Ngina pole na Uhuru Kenyatta pole. It may not be the highest grade kama zile kondoo zimechukuliwa kule. And it is good Gachagua said that was political madness, na tunataka madness ipotee kabisa. For me, my Bible says, where does my help come from? Comes from the mountains. We're all looking up the mountain which God gave to us. By the way, Wakamba ndio waliita kima hiyo Kenya. Before Kenya na ninyi mwesema Kirinyaga. It has been said this is one Archbishop, the late Archbishop Gitari. Alizaliwa Mutonguni kwa kina yule senator Mutuku na the family ya former Philip Ndegwa, governor of Central Bank, wote hao Mutuku nani.
Hapa Mwea yote ni Wakamba. That's what I'm saying. Really, na mimi I will be very shocked kama kuna kiongozi in this country anaweza kutoka aseme msiunganishe watu yetu. Lakini wakisema, I think we have a very serious authority of Archbishop Kituba and the team, the clergy. Muombe hawa. Waombewe na mjue this, by the way, let me be very honest with you, it will be fought. Itapigwa kisiasa. Hata ikipigwa tusonge mbele. Huyu msichana akatabaki anataka uniambe niketi chini. She's a communications director wa Wiper. And I think that, in fact, me, I thought this doctor strike will have ended. Imagine all our public hospitals. Secretary General mwenyewe in a peaceful demonstration anapigwa tear gas, ikapiga kichwa ikapasua. And I went to see them. We, some others thought Azimio in a support of doctor strike. We support people's rights. I'm also a certified mediator, by the way. Hii wizara ya afya, hao watu wa Kenya Kwanza, kama wameshindwa, wanialike niite madaktari wetu ndio tuelewane. But they have to give solid, solid commitments. Sio kuongea kwa mdomo because umeona hiyo kawaida. Ndio mimi na Eugene tulienda course ukapiga kelele Onadco. Nikaona wameteua watu hao watatu. This matter of the report as presented before Parliament must go as it is. Msijaribu kuleta shetani hapo. It was a negotiated document. And this is what to bring healing and progress. Tungojeane sasa, tungojeane, tujipange. Alafu.